Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa yetu. Jana tulikuwa tumeanza mlango ambao unazungumzia taratibu za kukidhi haja. Tulisoma hadithi tatu na leo tunaendelea mpaka pale atakapotuwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anil Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama khudh al-idawa fantalaqa hatta tawara anni faqada hajatahu. Mughira bin Shu'ba anasimulia kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuagiza mchukulie chombo chenye maji. Idawa tulisoma katika hadithi ya pili na pia katika somo la jana, ni chombo ambacho kinatumika kuweka maji na chombo hiki kimetengenezwa kwa ngozi. Kwa hiyo alimwambia amchukulie maji katika idawa. Baada ya kumchukulia maji, fantalaka, Mtume akaondoka. Akamwagiza Mughira amletee maji katika chombo cha idawa. Alipomletea maji akaondoka Mtume, hata tawara anni, mpaka akapotea nikawa simuoni. Huyu ni Mughira anasimulia. Mtume kamwagiza mletee maji katika chombo. Alipomletea maji Mtume akaondoka mpaka akawa Mughira sasa hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujiridhisha kwamba hakuna anayemuona, faqadha hajatahu, ndipo akakidhi haja yake. Sasa mafundisho tunayopata katika hadithi hii ni kwamba katika taratibu za kukidhi haja mtu ahakikishe hakuna anayemuona. Inahitajika stara wakati mtu anakidhi haja yake, iwe haja ndogo au haja kubwa, maana yake asionekane na mtu yoyote. Ndiyo makusudio ya hadithi hii. Kamwagiza Mughira amletee maji. Alipomletea maji Mtume akaondoka, pata maji kaondoka, mpaka Mughira akawa hamuoni, maana na Mtume naye akajiridhisha kwamba hanioni yule, ndipo akakidhi haja yake. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ittaqu al-la'inaini. Hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, anasema amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, ittaqu, waogopeni, al-la'inaini, wawili wenye kulaani. Wawili wenye kulaani maana yake wanaofanya matendo ambayo yanasababisha watu waanze kutoa laana. Ni akina nani hao? Akasema alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, ni yule mtu ambaye anakidhi haja yake katika njia ambayo watu wanapita, au dhillihim, au yule ambaye anakidhi haja zake katika sehemu ambazo watu wanakaa kwa ajili ya kupata kivuli. Hawa watu wawili, anayekidhi haja katika njia ambayo watu wanapita na yule anayekidhi haja katika vivuli ambavyo watu wanakaa. Sasa makusudio ya hadithi hii, wenye kulani wawili, maanake viepukeni vitendo viwili ambavyo vinasababisha watu kutoa maneno ya laana, watu kulaaniwa. Na kweli katika njia ambayo watu wanapita, mtu akakidhi haja yake pale, wewe unapita katika njia hiyo, huna hili wala lile, ukakanyaga kinyesi cha mtu, si cha mnyama nini, ni cha mtu, mtu kajisaidia katika njia, bila shaka mara moja hisia zako zinabadilika, unapatwa na ghadhabu. Sasa watu wengine ni wepesi baada ya kupatwa na ghadhabu kutoa maneno mazito. Nani kafanya hivi? Ana akili sawa sawa? Sasa maneno nazungumza kawaida, mwingine anapitiliza, anasema maneno makubwa zaidi hayo. Ndio maana Mtume akasema maneno laana. Kuna mtu anaweza kutoka maneno mazito zaidi. Kukanyaga kinyesi cha binadamu inachefua na inachukiza, hasira zinapanda hapo hapo. Kwa ndio maana Mtume anasema ogopeni sana, jiepusheni sana na mambo mawili ambayo yanapelekea watu kutoa laana. Mambo yenyewe mawili, kukidhi haja katika njia ambayo watu wanapita, au kukidhi haja katika vivuli ambavyo watu wanakaa. Watu wanakaa katika kivuli, wamepumzika pale, wewe ndio unakwenda kukidhi haja yako pale. Mtu amekuja apumzike zake apate kivuli, anakaa akakalia uchafu ulioachwa na mtu mwingine.
Inakuwaje? Hakuna mtu atalifurahia hata siku moja. Yaani ukidhibiti nafsi yako ni kwamba utakuwa umekasirika tu, lakini hujasema neno baya, lakini tayari hisia zishakuwa sio zile za kawaida. Au umekaa sasa unaweka mkono ndio ukashika kabisa ukakamata. Inakera kuliko maelezo. Kana kama nilivyosema, watu wengine wepesi kusema maneno mazito, inaweza kuwa laana au zaidi ya hayo. Kwa hiyo Mtume hapa anasisitiza jambo kwamba tujiepushe na kufanya vitendo hivi ambavyo vinapelekea watu kulaani. Rawahu Muslim wa zada Abu Daud an Muadh, na Abu Daud akazidisha riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa Muadh al-Mawarid, akaongeza neno al-Mawarid. Mawarid ni sehemu ambapo watu wanakwenda ima kuchota maji ya kunywa au kwa ajili ya udhu au maji ya shughuli mbalimbali, mtu akakidhi haja pale. Unakwenda kuchukua maji ya kunywa afu unakuta mtu amekidhi haja yake pale. Kweli linakasirisha, linaudhi. Walafdhuhu ittaqu almalaina thalatha. Lafdhi yake, utamko yake ambayo amezidisha Abu Daud kutoka kwa Muadhi, Mtume alisema jiepusheni au ogopeni matendo matatu. Pale alisema mawili, hapo akasema matendo matatu ambayo yanapelekea watu kutoa maneno ya kulaani. Albaraz fil mawarid, kwanza mtu kukidhi haja kubwa sehemu ambazo watu wanakwenda kunywa maji au wanachukua maji kwa ajili ya udhu. Wa qari'ati tariq, na katika njia ambayo watu wanaitumia sana kupita. Wa dhilli, na katika vivuli. Maeneo matatu yametaja. Hadithi ya kwanza imesema matendo mawili, ni tendo ni moja lakini maeneo mawili tofauti, katika njia na katika vivuli. Hadithi hii inazungumzia tendo hilo la kukidhi haja, lakini katika maeneo matatu tofauti, katika njia, katika vivuli na pale ambapo watu wanachota maji ima ya kunywa au kwa ajili ya matumizi mengine. Mtu akikutana na kinyesi cha binadamu ni kweli inakera na inachukiza. Wali Ahmad an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, lakini riwaya ambayo wameipokea Imam Ahmad bin Hanbal iliyosimuliwa na Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amuwie radhi yeye na pamoja na baba yake, au naqama, yalitaja maeneo mawili matatu, likaongezwa eneo lingine, au naqama. Naqama sehemu ambapo kuna maji. Mawarid ni maji ambayo yanatembea, lakini naqama maji ambayo yametuama. Sasa kama ni bwawa, kisima, pale mtu ndo akakidhi haja yake. Wafihima dhafun, lakini riwaya hizo mbili zina mapungufu. Wa akhraja at-Tabarani an-nahya an qada'i al-haja tahta al-ashjar, na Imam Tabarani pia vile vile alipokea riwaya ambayo inakataza kukidhi haja tahta al-ashjar al-muthmira, chini ya miti ya matunda. Riwaya zilizotangulia ilikuwa inasema kivuli tu. Kivuli maana yake inaweza kuwa cha mti, kunaweza kuwa cha kitu chochote, lakini hapa riwaya ambayo imepokea Tabarani anasema ni makatazo kujisaidia kukidhi haja chini ya miti yenye matunda. Wadhaafahu wa wadhifati nahri, wadhifati nahri, na katika kingo za mto. Makatazo ya kukidhi haja chini ya miti yenye matunda, wadhifati nahri aljari, na katika kingo za mto. Mto kawaida maji yanatembea. Min hadithi Ibn Umar bisanadin dhaif, lakini sanadi yake pia vile vile ni dhaifu. Kwa hiyo ni maeneo kama matano hivi yametajwa katika njia, kivuli. Kivuli kwa riwaya ya kwanza kivuli kwa ujumla tu, lakini pia vile vile katika chini ya kivuli, lakini sasa cha mti wenye matunda na eneo ambapo kuna maji, maji yanayotembea kwa maana ya mto, lakini pia vile vile maji ambayo yametuama, kama itakuwa ni bwawa au kisima au dimbwi la maji, mtu asikidhi haja yake katika maeneo hayo. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha taghawwata ar-rajulani Falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi. Ikitokea sasa ni watu wawili wanataka kukidhi haja, inawezekana katika safari watu wametembea, wamefika sehemu sasa wanataka kukidhi haja, wewe unataka kwenda kukidhi haja, sasa hata na mimi nilikuwa nimetingwa, basi kila mmoja aende mbali na mwenzie. Falyatawara kullu wahidin minhuma, kila mmoja akae mbali an sahibihi, na mwenzie, wala yatahaddatha, na wala wasizungumze. Kwa hadithi hii maana yake isitokee watu wawili watatu, kikundi cha watu wanakidhi haja, huyu anamuona yule, huyu anamsikia huyu. Hadithi imekataza. Lakini kuwa na stara kwa mazingira ya sasa, inawezekana mtu wala asiwe mbali, hata jirani yako tu mita moja au hata nusu mita. Kwa vyoo vya sasa hivi ni ukuta tupo kati yako, mtu mwingine yuko hapa. Kuchimba dawa hata vyoo msikitini, mlango mlango mlango. Ni kweli wa hapa hakuoni wala humuoni na hakuna mtu mwingine anamuona, lakini watu watatu wanne sita saba tayari wote wameingia, kila mmoja yuko peke yake kule. Upo uwezekano watu wakaendelea kuzungumza. Hadithi inakataza wala yatahaddatha, wala wasizungumze. Kwa ile ya nje, mtu akiwa mbali kweli yuko mbali, hata ukitaka kuzungumza maana unyanyue sauti kubwa sana, lakini kwa aliyokuwa jirani yako, wewe upo mlango huu, mwenzako uko mlango wa pili, upo uwezekano watu wakaendelea kuzungumza, na kweli kuna watu wengine wanafanya hivyo. Hadithi imekataza. Anapokidhi haja mtu hakuna sababu ya kuendelea na mazungumzo. Idha taghawwata rajulan, watu wawili wanapokwenda kukidhi haja, falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi, kila mmoja awe mbali na mwenzie, wala yatahaddatha, na wala wasizungumze. Kwa nini? Fa inna Allaha yamkutu ala dhalik, Mwenyezi Mungu halipendi jambo hilo, Mwenyezi Mungu anachukia jambo hilo. Watu wanakidhi haja na mazungumzo yanaendelea, jambo hilo Mwenyezi Mungu halipendi. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Sakan wa Ibn al-Qattan wa huwa ma'lul. Kwa hiyo watu wanapokidhi haja hata kama wapo jirani na hawaonani, haitakiwi wazungumze. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yamassanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza la yamassanna, isitokee mmoja wenu anapokidhi haja ndogo akashika kiungo chake kwa mkono wa kulia. La yamassanna ahadukum dhakarahu biyaminihi, anapokidhi haja, ni haja ndogo, basi asishike kiungo chake cha kiume kwa mkono wa kulia, maana yake unatumika mkono wa kushoto. Wa huwa yabul, hali ya kuwa anajisaidia haja ndogo, basi asishike kwa mkono wa kulia. Wala yatamassah min alkhala biyaminihi, wala asistanji kwa kutumia mkono wa kulia, ikraman laha, kwa ajili ya kuukirimu mkono wa kulia. Wala yatanaffas fil inai, wala anapokunywa maji asirejeshe hewa katika chombo kile. Upo utaratibu katika kunywa maji. Katika kunywa maji mtu asinywe maji mfululizo, kama ni nusu lita, lita moja, basi alipoanza mpaka anaimaliza. Utaratibu hauko hivyo. Maji yananyweka kwa mafundo, maelekezo yako hivyo, nakunywa maji kwa mafundo, lakini usinywe maji mfululizo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika taratibu za kunywa maji, usirudishe hewa ikaingia katika chombo. Hewa inayotoka mara nyingi inakuwa ni chafu. Tunavuta hewa safi, inatoka hewa chafu. Sasa unaporejesha hewa katika chombo, umerejesha hewa chafu na maji yana sifa ya kunyonya. Kwa hiyo tena unarudisha uchafu, hewa au hewa chafu ndani ya mwili. Imetoka hewa chafu kwa sababu umepumulia katika chombo, halafu unakunywa yale maji, maana yake unarudisha tena uchafu tumboni. Si swala zuri kiafya. Na kweli kama unakunywa maji katika glasi ukatoa hewa ikaingia katika glasi, unaona kabisa glasi inavyobadilika, inaweka ukungu. Sasa ule ukungu ni hewa chafu ile. Kwa Mtume amekataza mtu anapokunywa maji asipumulie mle katika chombo, asirejeshe hewa. Na hii inatokana na mtu kutaka kunywa kumaliza maji yote, yawe nusu lita, robo lita au lita kamili yote, anataka amalize mara moja bila kuweka mafundo.
Sasa vigumu maji lita moja, yani uzuie pumzi inakuwa ni vigumu. Sasa utajikuta ndio unapumulia humo, au wakati mwingine unapumzika sasa, lakini ndio hewa inarudi mle. Na mara nyingi watoto ndio wanapenda kufanya hivyo. Maana sasa wazazi na walezi wana jukumu hilo la kusimamia malezi na maelekezo katika unywaji wa maji. Hili limeingia tu, hadithi moja imetaja vitu vingi, lakini mahalu shahidi ilikuwa ni yale ambayo yanahusiana na mlango wenyewe. Mlango ulikuwa unazungumzia adabu qadai haja, taratibu za kukidhi haja. Mwanzo kule ni kweli yametajwa zile taratibu za kukidhi haja kwamba mtu asishike kiungo chake kwa mkono wa kulia wala asistanji kwa mkono wa kulia, maana yake kinyume chake hutumika mkono wa kushoto. Ashike kiungo chake kwa mkono wa kushoto na astanji kwa mkono wa kushoto. Lakini kwa kuwa ni katika jumla ya vitu ambavyo Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam, akataja na hili la mtu anayekunywa maji alafu akaendelea kupumua. Lakini vinginevyo utaratibu huko unakuja huku mbele katika mlango ambao unahusiana na mambo ya kula na kunywa. Hapa limetajwa moja tu kwamba mtu anapokunywa maji asirejeshe pumzi katika chombo, lakini tukaongeza la pili pia vile vile anywe maji kwa mafundo. La tatu pia vile vile katika taratibu za kunywa maji ni vizuri mtu anywe maji aliyokuwa amekaa, usinywe maji aliyokuwa umesimama. Haya yote yana madhara kiafya, hutoliona leo wala kesho, isipokuwa baadaye, kama una kawaida ya kunywa maji aliyokuwa umesimama. Na kama una kawaida ya kunywa maji ukishika lita moja, lita moja na nusu, ile chupa kubwa, basi ukianza mwanzo mpaka mwisho unamaliza, unaweza usione athari leo. Baadaye, baada ya kupita muda mrefu, una mazoea hayo, ndio utakuja kuona athari yake. Wanasema athari ya kwanza inayojitokeza ukiwa umezoea kunywa maji yalikuwa umesimama ni matatizo ya katika magoti. Matatizo yanaanzia katika magoti. Lakini athari pia vile vile ya kunywa maji kwa mkupuo mmoja bila mapumziko, hii inaita athari katika moyo. Sasa ni masuala ya kiafya. Ukishika wakati mwingine wewe unaona raha kweli kuliko kidogo afu naacha kidogo naacha, unaona raha kumimina yote. Sawa, ni utahisi kwamba unaburudika, lakini burudani hii inaweza kukuletea matatizo baadaye. Kunywa maji kwa mkupuo mmoja, kiasi kingi maji, nusu lita, lita kamili, lita mbili, yote mara moja, inaleta matatizo ya moyo baadaye. Lakini kunywa maji hali ya kuwa umesimama inaleta matatizo magoti baadaye, si kwa kufanya mara moja, ikiwa ndio kawaida yako. Sasa kama mtu alikuwa na kawaida hiyo, basi alitambue hilo na achukue hatua za kubadilisha utaratibu huo. Wa an Salman radiyallahu anhu qala laqad nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nastaqbila alqiblata bighaitin au bawlin. Salman al-Farisi anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika alitukataza an nastaqbila alqiblata bighaiti au bauli, tunapokidhi haja, iwe haja kubwa au haja ndogo, tusielekee qibla. Mtume alitukataza tusielekee qibla wakati tunakidhi haja kubwa au haja ndogo. Hilo la kwanza. Au nastanjia au anastanjia bilyamin, pia vile vile alitukataza tusistanji kwa mkono wa kulia. La pili hilo. La tatu, au anastanjia biaqalli min thalathati ahjar, na alitukataza pia vile vile tusistanji kwa mawe ambayo hayatimii matatu. Ustanji kwa mawe yawe ni matatu. Au anastanjia birajia au adhmin, au alitukataza pia vile vile tusistanji kwa vinyesi vya wanyama. Rajia ni kinyesi cha mnyama kilichokauka, Mtume alikataza. Au adhmin, au mfupa. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwanza, wakati wa kukidhi haja mtu asielekee kibla. Hadithi zinazofuata zitaonyesha pia vile vile usielekee kibla wala usikipe mgongo kibla. Mathalan kibla ni huku, usielekee huku wala usielekee huku kibla kikawa nyuma yako. Haya, hiyo ni hilo la kwanza likataza katika hadithi hii. Sawa sawa, hiyo ni haja kubwa au haja ndogo. Lakini lingine nasema pia vile vile ambalo limetaja katika hadithi iliyotangulia, ametukataza pia vile vile tusistanji kwa mkono wa kulia, na akatukataza pia vile vile tusistanji kwa mawe ambayo hayatimii matatu.
Na akatukataza kustanji kwa vinyesi vya wanyama. Umekosa jiwe ukapata kinyesi cha mnyama ambacho kimekauka, ukasema ni badili ya jiwe. Sasa hii ni najisi, haiwezi kuondosha najisi. Yenyewe ni najisi, haiwezi kuondosha najisi. Au adhmi, au mfupa. Maelezo katika hadithi inayofuata kwamba mfupa usafishi kabisa. Kinyesi cha mnyama hakisafishi, kitachafua kwa sababu chenyewe ni najisi, na mfupa hausafishi. Hadithi inayofuata imetaja vitu viwili. Rajii haisafishi kwa sababu yenyewe ni najisi, na adhmi, mfupa hausafishi kwa sababu hauna sifa hiyo. Walisab'a an Abi Ayyub radiyallahu anhu fala tastaqbilu alqibla. Hadithi inayofuata ambayo imepokewa na wapokezi saba kutoka kwa Abu Ayyub, Mtume anasema fala tastaqbilu alqibla, msielekee qibla mnapokidhi haja, wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo qibla, bighaiti na ubaulin, katika kwenda haja kubwa au haja ndogo. Walakin, hadithi sasa ndio ikatoa maelekezo, shariqu au gharibu, elekeeni mashariki au magharibi. Usielekee qibla bali elekea mashariki au magharibi. Kwa maelezo na mafuhumu ya hadithi hii, maana yake qibla kipo kusini au kaskazini. Akisema elekea mashariki au magharibi, ni yale maeneo ambayo sasa qibla imo kipo kusini au kaskazini. Na swala la mwelekeo wa qibla linatofautiana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo haina maana hadithi kwa kwamba imetajwa kuelekea mashariki au magharibi, hata kama kibla kiko huko useme ah, mbona hadithi Mtume amesema tuelekee mashariki au magharibi, mimi mashariki kwangu, mashariki kwenyewe ukielekea ndio kibla. Hadithi ndio imeelekeza. Hadithi imetaka usielekee tu kibla. Kama kibla kipo kaskazini au kusini, basi uelekea mashariki au magharibi. Na kinyume chake, sasa kibla ndio kiko magharibi au mashariki, uelekea kaskazini au kusini. Nafikiri imeeleweka. Niliwahi kueleza mwanzo kule wakati naeleza zile masharti ya swala kwamba ilivyo kibla na pale ndani ya msikiti wa Maka, upande ule anatazama katikati, Alkaaba iko hapa, aliyokuwa huko anatazama Alkaaba iko hapa. Kwa unaweza kuta yule wa kule anamtazama huku na wa huku anamtazama huku. Safu ni za duara. Sasa kwa mwendo huu ukitoka nje ya msikiti ule wa Maka na kuelekea dunia nzima, safu zetu ni za duara. Tunakoelekea sisi Waislamu tulioko Tanzania tofauti kabisa na wanakoelekea Waislamu wa Malaysia. Inawezekana kabisa sisi na wa Malaysia tunatazamana, kwa sababu sisi tuko upande wa mashariki, mashariki kaskazini mwa Al-Kaaba, wenzetu wa Malaysia wako Al-Kaaba kwao ipo kabisa magharibi. Palestina Al-Kaaba ipo kusini, Yemen ipo kaskazini. Kwa hiyo safu za dunia nzima, kama ya dunia nzima sema ndio tunasali pamoja, zitakuwa za duara vile vile kama zilivyokuwa safu za ndani ya msikiti wa Maka. Safu za duara, basi na dunia nzima safu zimekuwa za duara. Kwa hiyo hadithi hii inasema usielekee kibla wala kibla usikipe mgongo, lakini elekea mashariki au magharibi kulingana na maeneo ulipo. Kama mashariki yako ndio kilipo kibla, basi wewe elekea kaskazini au kusini. Kama kusini kwako hapo ulipo ndio kilipo kibla, basi wewe elekea magharibi au mashariki. Nafikiri imeeleweka. Sasa hadithi hii na iliyotangulia, kwa haya maelezo yote, wanasema kwa yule mtu ambaye atakidhi haja katika khala ambayo haijajengewa, si jengo, ni nje. Ukidhi haja nje ndio usielekee kibla wala kibla usikipe mgongo. Lakini ikishakuwa ni choo ambacho kimejengewa, khala ambayo imejengewa, makatazo haya kwamba usielekee kibla wala kibla usikipe mgongo yanakuwa hayapo tena. Makatazo haya ni kwa yule ambaye anakidhi haja nje ya choo. Nafikiri imeeleweka. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ata al-ghaita falyastatir. Hadithi ambayo sasa ameisimulia Bi Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote yule atakayekwenda haja, na hapa pametaja haja kubwa, falyastatir, bas na ajistiri na macho ya watu asionekane. Rawahu Abu Dawud. Wa anha, na riwaya ambayo imepokewa na huyo huyo Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha kharaja min al-ghait, Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kawaida yake anapotoka khala, anatoka sasa kukidhi haja, qal, alikuwa akisema ghufranak. Ghufranak maana yake anamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Sasa maelezo aliyotoa wanazuoni kwa nini ni neno hili ghufranak ni kwamba mtu alipotoka kukidhi haja, na hata haja pia vile vile ni jambo ambalo linakushughulisha, linakera, upo katika kikao, sio upo katika safari, ukitingwa na haja basi hata kikao utaona hakiendi vizuri. Umetingwa na haja, unataka kwenda kukidhi haja, lakini kikao kinaendelea, yawezekana wewe ndio mwenyekiti, sijui ndio nani katibu. Basi inawezekana hata kama ulikuwa katibu ulikuwa uandike pointi zingine zinakupita kwa sababu umeshashughulishwa na jambo fulani. Lakini ukienda ukakidhi haja kule unarudi kuwa mwepesi kabisa. Na miongoni mwa dua zinazosoma mtu anapotoka khala ni kwamba mtu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuondoshea maudhi ambayo alikuwa amekushughulisha, amekutinga mpaka mambo mengine unaona hayaendi. Na ukitoka kule unatoka ukiwa mwepesi kabisa. Kwa hiyo mwili umekuwa mwepesi, lakini mwili huo huo bado umebeba uzito wa madhambi. Na ndio maana likatumika neno hili. Ewe Mwenyezi Mungu, kama ulivyoniondoshea uzito wa kilichokuwa kinanikera tumboni katika haja kubwa au haja ndogo, ninakuomba pia msamaha, moyo wangu pia vile vile uwe mwepesi baada ya kufutiwa madhambi. Ndio maana na hikma kutumia neno hilo ghufrana. Kweli ukitoka khala umekidhi haja zako vizuri kabisa, unajiona mwepesi kabisa. Hata kama ulikuwa unaenda safari, unaona kama safari sasa ndio inaanza, ndio unaenjoy safari. Kinyume na ukiwa umetingwa. Na usafiri wenyewe unaotumia ni public, sio private. Private unaweza kukidhi haja sehemu yoyote, lakini public haya mabasi wana maeneo maalum ya kusimama, si sehemu yoyote. Ukisimama sehemu yoyote kuna faini kubwa tu unapiga. Unamwambia dereva, dereva hakuelewi, na ana wasiwasi atapigwa faini kubwa. Sasa labda tufike sehemu kuna kituo cha mafuta ukidhi haja hapo, lakini wewe umetingwa, basi safari inakuwa chungu kweli kweli. Ila ikipatikana fursa hiyo unajiona mwepesi, na sasa ndio unaanza kuenjoy safari. Sasa huu wepesi ulioupata baada ya kukitoa kilichokuwa kinakukera, kilichokuwa kinakuudhi, ndio unamuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mzigo wa madhambi, kwa sababu kila unapokumbuka madhambi uliyofanya unaona mimi nitasalimika mimi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana unamuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mzigo wa madhambi, ujihisi mwepesi kama alivyokuondoshea mzigo wa kilichokuwa kimekutinga kinakukera mpaka safari ukaiona chungu. Ndio maana hii neno ghufranak. Akhrajahu al-khamsa wa sahahu Abu Hatim wal Hakim. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-ghaib fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjar. Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kukidhi haja alimtaka huyu Ibn Mas'ud amletee mawe matatu.